Isaya 55 mstari wa 10 na 11 anatuambia kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kutimiza mapenzi ya Mungu na kufanikisha yale yote ambayo Mungu ameyakusudia. Lakini ili neno la Mungu liweze kutimiza hayo mapenzi ya Mungu na kufanikisha yote ambayo Mungu ameyakusudia, ni lazima uzingatie vitu hivi vitatu. Usipozingatia hivyo vitu vitatu, neno la Mungu hautaona linafanya kazi kwenye maisha yako. Itakuwa ni kama unasoma neno kama kitabu tu, vitabu vingine vya hadithi za sungura na fisi. Mtu wa Mungu, nipe sikio lako. Tuanze na kitu cha kwanza ili neno la Mungu liweze kutenda kazi kwenye maisha yako ni kulisoma neno. Tuangalie Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa sababu huwezi kuamini kitu ambacho hukijui. Kwa sababu wanasema kwamba lazima uamini kwamba Mungu yupo unapomwendea ili akupe thawabu. Kwa hiyo ili uamini, kwanza lazima uanze kusikia. Ndio maana lazima usome neno la Mungu. Ndio maana lazima usikie neno la Mungu ili uweze kutengeneza imani. Kwa sababu hata mwanamke ambaye alikuwa anatoka damu kwa muda wa miaka 12 aliposikia tu habari za Yesu, tunaona kwamba alijipenyeza katikati ya watu akaenda kugusa pindo la Yesu akiamini atapona. Aliamini kwa sababu gani? Kwa sababu alisikia habari za Yesu. Kwa hiyo lazima uanze kwanza kulijua neno, ulisikia neno la Mungu ili liweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. Lakini hatua ya pili ni kulitafakari neno la Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa 2, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo tunaona hatua ya pili, neno la Mungu lilete matokeo ni kulitafakari neno la Bwana. Pendezwa na hiyo, yani hakikisha kwamba unapendezwa na, unajua mara nyingi sana tunakuwa wavivu kusoma neno la Mungu, lakini tunaweza tukakaa kwenye TV kuangalia series kwa muda mrefu sana, asubuhi mpaka mchana mpaka usiku, tunaweza tukascroll kwenye screen muda wote masaa 24, yani muda mchache wa kulala, lakini muda mwingi, lakini hatupendi kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo sasa Zaburi 1:2 anasema kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kwa hiyo hakikisha kwamba haupendezwi na vitu vingine hivyo kama kukaa mtandaoni pasipo faida, kuangalia vitu ambavyo havikufaidishi. Pendezwa kwanza na sheria ya Bwana, alafu uanze kuitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatafakari mchana na usiku, ndio kitu hicho ambacho Mungu alikuwa anamwambia Yoshua baada ya Musa kuwa safari yake imeishia pale, na Yoshua amepewa kijiti cha kuwafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Tunaona haya ndio maneno ambayo Mungu anamwambia katika Yoshua 1 ule mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Na tunaona Zaburi pia anatuambia kwamba upendezwe na sheria yake, alafu itafakari mchana na usiku. Angalia kinachokuja kutokea sasa. Anasema upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hapa tunapata sasa hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ni hiyo kusoma, hatua ya pili ni kutafakari, unaona? Alafu hatua ya tatu ni kulitenda hilo neno la Mungu. Kama ambavyo anasema kwamba utakapotenda sasa hilo neno la Mungu, maanake lazima ulisikie, ukishalisikia ulijue, ukishalijua ulitafakari ndani ya moyo wako, ulitafakari, ufanye meditation, ulifikirie hilo neno ili likae ndani yako, liishi ndani yako, hata kama ni usiku umelala, neno hilo la Mungu lifanye kazi ndani yako kupitia subconscious mind. Maana subconscious mind ndio ambayo ina nguvu zaidi katika ulimwengu wa roho, hasa pale ambapo unakuwa umelala. Conscious mind inakuwa haifanyi kazi, subconscious mind ndio ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo subconscious mind ikiwa weak, ikiwa ni dhaifu, ni rahisi shetani kukuingilia katika ulimwengu wa roho kupitia hao wachawi, wakakulisha vyakula na ukakubali kula, wakachukua vitu vyako na ukawapa kwa mkono wako, wakachukua vitu vyako vya maana, wakakuibia kila kitu, ukafanya ngono na mapepo ukijua kwamba unafanya na mtu, kumbe ni marine spirit, ni mapepo, ni mashetani, ni machafu ambao wanafanya ngono na wewe kwa kuzani kwamba labda ni ndoto tu ni nzuri unafurahia, kumbe ni shetani ameingia, kwa sababu subconscious yako mind haina nguvu ya kuweza kupambanua mambo haijalishwa, haijawekewa vitu ndani yake, ndio maana yashindwa kuwa na nguvu ya kupinga, inakubali kila kitu. Ndio maana unakuwa dhaifu kila usiku, unashambuliwa kupitia ndoto, unashambuliwa kwa namna mbalimbali, kwa sababu subconscious mind ni wiki. Shetani ana penetrate kwa urahisi, wachawi wana penetrate kwa urahisi. Kwa hiyo sasa, kumbe unavyotafakari ndivyo ambavyo subconscious mind inakuwa inajazwa na hivi vitu vizuri kiasi kwamba inakuwa na nguvu sasa kuweza kushinda ya kukusaidia. Lakini pia anasema kwamba hakikisha unalitenda hilo neno. Hii ndio hatua ya tatu. Tukisoma hapa hapa tunaona kwamba anasema kwamba lazima utende. Lakini pia tukisoma katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 anasema kwamba lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hiyo tunaona Yakobo anatuambia pia iweni watendaji wa neno, kwa sababu tusipokuwa watendaji wa neno, tukiishia tu kulisoma na kulitafakari pasipo kulitenda, bado halitaleta matokeo. Kwa ili tufanikiwe na kustawi sana kwenye njia zetu, neno la Mungu lizae matunda kama ambavyo Isaya anasema katika Isaya 55:11, ni lazima tuwe watendaji wa neno ili liweze kuleta matokeo. Tusipokuwa watendaji wa neno, inakuwa ni sawa na mtu ambaye amejiangalia kwenye kioo chake akaondoka, mara ghafla anasahau jinsi alivyo, akaenda ametoka kujiona muda huo huo. Kwa hiyo inakuwa tunafanya kitu cha ajabu. Na Yesu alisema pia kwamba alisikilizaye neno lake na kulitenda, huyo anafananishwa na mwerevu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zikinyesha, mafuriko yakaja, upepo ukaipiga hiyo nyumba, hiyo nyumba huwa inabaki kuwa imara. Lakini anayesikia neno lake asilitende amefananishwa na mpumbavu anayejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, upepo ukaipiga hiyo nyumba, huisambaratisha kabisa. Kwa hiyo mimi na wewe tumeitiwa kufanya hivyo vitu vitatu ili neno la Mungu liweze kuwa na matokeo kwenye maisha yetu. Kwanza kulisoma, pili kulitafakari, na tatu kulitenda. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.